Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi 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 sana hapa baada ya kuonekana Rayvanny, mama watoto wake ambaye ni Fahyma pamoja na mtoto wake Jedan wakiwa pamoja kitandani, family kama family, wanayo furaha kwelikweli. Watu wamefunguka maoni yao mbalimbali kuhusiana na hizo video. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwenye kitu ambacho nilikitamani walai long time ni hii familia kuungana tena. Okay, lakini anakuonyesha kwamba mwenyewe kitu ambacho nilikitamani for a long time. Akaja akasema kwamba basi mimi nafurahi mpaka basi, kwa sababu kwamba ndo mtajua Mungu haishi kwa kina Juma Lokole. Yakaja akasema hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba nyie kuna muda hata siamini hii familia kama imerudiana tena, yani mpaka natetemeka. Yakaja akasema kwamba unatetemeka nini sasa? Yakaja akasema kwamba hajazaa tu ile mimba yake ya pili. Yakaja akasema sasa kinachokutetemesha ni nini dadangu? Kwa sababu kwamba ile ukiangalia maisha ya huyu Zuu. Okay, huyu akaja akasema Mungu azidi kuwaweka jamani, nawapenda mno. Kwa sababu kwamba shukrani ziende kwa kina mama wa Kinyakyusa, wamemsema na kumsimanga kijana hadi akili ikakaa sawa. Kwa sababu kwamba aibu hiyo umeachwa unarudiwa, umeachwa unarudia ile kasoro yako waliokuachia imeisha, na ile tamaa ya kupenda vitu vya gharama imeisha. Anasema Bwana wa ndio alisema unapenda fahari, umeacha hiyo tabia ya tamaa. Okay, so hapa anamuuliza Fahyma kwamba bwana umerudiwa vipi kuhusiana na zile kasoro ambazo Rayvanny alizisema kuhusiana na kupenda vitu vya gharama, lakini pia maisha ya kifahari, umeacha tabia zako za kitamaa. Akaja akasema uongo huo, kwamba uongo huo hata hujatetemeka wewe. Akaja akasema kwamba njoo uniguse baby, mwili wote wa moto. Akaja akasema kwamba hakuna mapenzi hapa, wanaigiza tu hawa. Huyu akaja akasema na wewe kumbe umeona eh? Kwa sababu kwamba ndio mwaya bidada anajitutumua sana. Halafu Rayvanny haja move on kwa Paula, analazimisha furaha tu, ndio maana kamnunia Marioo na Marioo naye ndio kazidi kukoleza huba kwa Paula. Anasema kwamba du, mpaka si mchezo. Akaja akasema kuna raha yake jamani. Yakaja akasema wafaa masiala na watoto wa Tanga nini? Kwa sababu kwamba ulivyo mbea utaachaje kutetemeka? Kwa sababu kwamba mapenzi anapanga Mungu. Anasema kwamba hilo ndo fungu lako dada. Yakaja akasema ni vizuri kuungana na mama watoto wako. Mtoto ni mdogo sana na sio sifa wazazi kutengana. Mtoto atajifunza nini kutoka kwa wazazi? Ndio maana siku hizi ni fashion cause. Mtu ushakariri baba na mama walitengana, mimi ni nani? Basi mtindo unaendelea. Yakaja akasema mume wake ni mke wake. Yakaja akasema ila huyu dada caption zake okay. Kwa sababu kwamba mwache alikandamize wigi hilo livuke, sijui maana gani. Yakaja akasema hata mimi siamini aisee kama kweli wamerudiana. Kwa sababu kwamba sisi tuko busy na kapo ya Marioo na Dada P. Yakaja akasema huyo Rayvanny tatizo lake ni anahangaika sana katika mahusiano. Kesho tu atamrudia, ataenda kwa mrembo mpya. Fahyma anabwagwa hapo hapo, na bora Paula wangu kaachana naye. Anasema kwamba mwanafunzi wa watoto wa watu huyo. Anasema mchafuzi wa watoto wa watu, okay. Yakaja akasema mganga wa Fahyma ana kitu atafika mbali. Yakaja akasema ila Kafaima kamefanya surgery ya pua ambayo inaitwa rhinoplastic. Rhinoplasty. Okay. Mwingine pia akaja akasema utakufa sio kutetemeka. Kwa sababu kwamba najisikia raha sana, nilikuwa nimelala kwenye kochi ila nimeona hii video nimelala chini. Jamani wanapendeza sana. Okay, watu wanafurahia mno ili penzi kurudi upya. Na ni kitu kizuri sana, sio kitu kibaya.
Teke ya kimomo umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa oh. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, filter na makeup waachie wao. Ooh, baby umenifungulia dunia ya mapenzi, nimesahau mateso na kufungulia dunia ya mapenzi, weni wangu leo na kesho. Oh baby, nakupenda. Teke ya kimomo umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa oh. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, filter na makeup waachie wao. Ooh, baby umenifungulia dunia ya mapenzi, nimesahau mateso na kufungulia dunia ya mapenzi, weni wangu leo na kesho. Oh baby, nakupenda. Teke ya kimomo umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa oh. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, filter na makeup waachie wao. Ooh, baby umenifungulia dunia ya mapenzi, nimesahau mateso na kufungulia dunia ya mapenzi, weni wangu leo na kesho. Oh baby, nakupenda. Teke ya kimomo umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa oh. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha oh. Baby waonyeshe.